Naam, haleluya, watumishi wa Mungu. Basi kwa majina yangu ni Stephen Jefa Official kutoka Kenya. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Basi leo nimekuja kuongea na watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, Mungu huwa anainua huduma viwango tofauti tofauti. Mungu huinua huduma kiwango hadi kiwango kwa ajili ya utukufu wake. Basi leo ningetaka kuongea na watumishi wa Mungu katika makanisa ya kwamba Mungu jinsi anavyoimarisha huduma na kuinua, Mungu hutaka kupanua viwango kwa ajili ya kupata utukufu yeye na kwa ajili ya kujitukuza yeye mwenyewe. Nimetaka kuongea jambo hili, nimehisi moyoni likinong'oneza sana niongee na watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu katika makanisa, Mungu anapoinua huduma ndani ya mtu na kumtuma mahali kwa ajili ya kwenda kutumika, kwa ajili ya kuupeleka utukufu wa Mungu mahali pale. Endapo Mungu atainua huduma na kumtuma mtu katika mataifa ya nje, nataka nimwambie kwamba watumishi wa Mungu ni kwamba huwa ni mpango wa Mungu na huwa ni mapenzi ya Mungu kwa ajili ya Injili na kwa ajili ya kazi yake Mungu aliweka ndani ya mtu. Basi nataka kusema na watumishi wa Mungu, kwa maana hili jambo limekuwa likisumbua sana, haswa kwa sisi waimbaji wa nyimbo za Injili. Limekuwa likitatiza sana hili jambo kwa muda mrefu, kwamba Mungu anapoinua huduma katika hii tasnia ya muziki basi ya uimbaji ama ya upigaji vyombo, na anapomuita mtu mahali kwengine, watumishi wa Mungu na waumini hubaki mahali kwa kulalamika sana, kwa kuwa humfanya yule mtu kama tegemeo katika kanisa ama katika madhabahu. Haleluya. Leo nimekuja kuongea na nyinyi watumishi wa Mungu. Ndiyo, ni sawa. Mungu ametuita kutumika kwa level na kwa viwango tofauti tofauti. Na mipango ya Mungu ni kwamba Injili ikasambae kote ulimwenguni. Mipango ya Mungu ni kwamba Injili ikafikie wote na ikafikia hata wale ambao wako kule mbali kabisa. Watumishi wa Mungu, msituchukie. Msituchukie. Basi Mungu anapotuita kuenda kutumika katika mbali, tuombeeni. Tuombeeni sana kwa Mungu. Sala, pigeni magoti, ombeeni sana kwa Mungu ili tusianguke, bali huduma izidi kuinuka na tuzidi kutumika kwa viwango vya juu ili tumpendeze Mungu na tumtumikie Mungu kwa wakati wake na majira yake. Msituchukie, tuombeeni, tuombeeni neema, tuombeeni kibali, tuombeeni kila ile miba na michongoma tuipate kuivuka, ili hii safari ya wokovu tupate kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Basi nimekuja kuongea jambo hili, maana limekuwa ni jambo ambalo limekuwa likitusumbua sana sisi kama watumishi wa Mungu ambao tumeitwa katika hii tasnia ya muziki wa Injili au ministry. Maana hasa mara nyingi huwa tunapata malalamishi katika makanisa, huwa tunapata malalamishi sana wakati mtu anapotoondoka na kuenda kuelekea kuhudumu kwa muda, huwa tunapata malalamiko sana. Pia sisi ni wanadamu, tunamioyo, kwa mioyo yetu inapata majeraha. Watumishi wa Mungu, tuombeeni. Tuombeeni ili tusianguke, tuombeeni Mungu azidi kutuinua na injili yake isonge mbele. Haleluya. Shalom, shalom, nawapenda sana. Thank you.